Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 Acha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nina imani kwamba upo salama. Sogea karibu sasa ni kupashe yale ambayo yamejiri. Rais William Ruto ni mtu mjanja sana. Bwana Ruto amekuwa akiwatumia wabunge kama vile Kithure Kindiki. Kithure Kindiki by the way ni waziri. Amekuwa akiwatumia wabunge kama vile Kimani Ichung'wah, governor kama vile Anne Waiguru pamoja na wenzake anaitwa Kawanjiku, ili kuweza kumwangusha Rigathi Gachagua, kuhakikisha kwamba Gachagua umaarufu wake unaisha Mlima Kenya. Gachagua anaonekana kwamba ni mtu ambaye anachochea ukabila. But today on Thursday 13th of June 2024, President Ruto aliweza kujionea maajabu. Bwana Ruto mnamo siku ya Alhamisi aliweza kufululiza moja kwa moja akaelekea katika ziara ya Mlima Kenya kuelekea upande wa Meru County, kaunti yake Mama Kawira Mwangaza. Katika ile kaunti ya Meru, ladies and gentlemen, nataka uweze kujua kwamba William Ruto hakuenda pale kuenda kupeana maybe maendeleo. Yule mtu alienda kupiga kampeni zake. Unajua Gachagua ameweza kumshtua sana. Yule mtu alienda kupiga kampeni zake. So at first President Ruto aliweza kupeana school bus kuelekea kwa shule ya kiufundi ya Mitungu Technical Training Institute. But ladies, wacha nikuulize, ladies and gentlemen, wacha niweze kuuliza hivi. Kwani kazi ya president ni kupeana basi? Yaweze ikawa mimi sijui, lakini maybe wewe unajua. Kazi ya president ni kupeana kazi? Yaani kupeana basi? Si kupeana basi, hiyo ni kazi ya area MP NGCDF. Hiyo ndio inapaswa kuweza kupeana basi. Ni kana kwamba President Ruto hakukuwa na kitu cha kuweza kumchukua upande wa Meru, akaamua kuenda kutafuta area MP, akamwambia kwamba nipe ile project niende nionekane mimi ndio nimeleta. Sio kubaya. School bus zinaletwa na nani? Nadhani kwamba ni area MP kama sijaweza kukosea. And in fact, William Ruto yeye ndiye aliweza kuendesha hiyo basi mpaka kwa shule kutoka sijui ni Meru Town. Pale ndani kulikuweko na Kithure Kindiki, kulikuweko na Aden Duale, I think waziri wa usalama, kulikuweko na wabunge wengine na viongozi kutoka Meru County, bila kumsahau Rigathi Gachagua. Gachagua alikuwa pale ndani, but inaonekana hakukuwa na furaha. Kitu cha kwanza, viongozi wale ambao akiwemo Kithure Kindiki pamoja na William Ruto wamekuwa wakimdharau walikuwa pale ndani. Gachagua hakuonekana kama mtu mwenye ako na furaha. Inaonekana kwamba aliweza kulazimishwa kwamba njoo tuelekee Mlima Kenya, njoo tuende Meru. Kumbuka kwamba watu wamekuwa wakiuliza mbona William Ruto anamtenga Rigathi Gachagua. Hii ni forced, aliweza kulazimishwa, that's why hakukuwa na furaha. Vile vile Rais Ruto aliweza kupeana bilioni 2 kuelekea kwa sekta ya maziwa upande wa kaunti ya Meru kuweza kusaidia viwanda vya maziwa shilingi bilioni ngapi? 2. Na William Ruto aliweza kulazimishwa kutoa hizi pesa baada ya siku ya Jumapili hii ambayo iliweza kupita, gavana wa kaunti ya Nyeri kuweza kumsomea vikali Rais Ruto kwamba tangia alipoweza kuingia mamlakani ameweza kuingiwa na kiburi. Siku hizi ameanza kuacha Mlima Kenya, ameanza kupuuza Mlima Kenya, Ameanza kuashumu Mlima Kenya na ameanza kuchukua urafiki kuelekea upande wa Western. Bwana Mutahi Kahiga aliweza kumwambia William Ruto kwamba Mlima Kenya ilikupea kura kwa wingi, but umeweza kuwapea waiver ya 6 billion. Western part of Kenya umeweza kuwapea 116 billion. Akaweza kumwambia kwamba can we get what Mount Kenya gave you? So kutokana na kwamba Mutahi Kahiga aliweza kumsomea Bwana Ruto, aliamua kukimbiza shilingi bilioni 2 kuelekea upande wa Meru. Sote tunajua kwamba kabla ya ziara ya upande wa Meru, Rais Ruto aliweza kuwaita viongozi wa kaunti ya Meru, kaunti ya Embu pamoja na Tharaka Nithi kuelekea upande wa mlima, kuelekea upande wa State House. Wakafanya kikao haswa baada ya zile kaunti za Pwani, Kilifi, Kwale pamoja na Mombasa kuweza kupiga marufuku uuzwaji wa mogoka. But katika ule mkutano, ladies and gentlemen, wa viongozi wa Tharaka Nithi, Embu, Meru, William Ruto aliweza kumfungia nje Rigathi Gachagua. Hii leo akaweza kumlazimisha kwamba hebu tuende upande wa Meru. But nashuku sana Rigathi Gachagua aliweza kuendaje upande wa Mlima Kenya? Je, aliweza kwenda kwa ndege? Je, aliweza kwenda kwa gari? Kuna wale watu ambao mnatutazama kutoka upande wa Meru, mnaweza mkatuambia, je, aliweza kupanda ndege? By the way, sikuona hiyo ndege. Ndege yenye niliona ni ya Ruto peke yake. Anyway, tangia Bwana Ruto alipoweza kuchukua mamlakani ama alipoweza kuchukua mikoba ya kazi mamlaka kama rais wa taifa la Kenya, Bwana Ruto alianza strategy ya kutaka kumbadilisha Rigathi Gachagua amtoe kwa kile kiti, kwa sababu kazi yake ilikuwa imeisha. Kwa sababu aliweza kumchagua number 1 kutusi Uhuru Kenyatta, na Rigathi Gachagua aliweza kufanya lile mpaka William Ruto akashinda. Now President Ruto akaanza strategy ya kuweza kumtoa Rigathi Gachagua pale kama naibu rais, aweza kumpea maybe Ndindi Nyoro, Anne Waiguru, ama aweza kumpea Musalia Mudavadi. But Riggy G, unajua alikuwa former DO, wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi enzi zile za Moi. Ni mtu ambaye alikuwa amesoma siasa jinsi ambavyo Moi alikuwa anafanya. Riggy G akarealize mitego ya William Ruto kwamba ako na mipango ya kuweza kumbadilisha Riggy G, na yeye akaanza maneno yake ya one man one vote one shilling pamoja na unity of Mount Kenya. Watu ambao wanaitwa Kimani Ichung'wah pamoja na Kithure Kindiki, Anne Waiguru wakawa wanamsomea Riggy G wakimwambia kwamba wewe ni waziri ama wewe ni kiongozi wa ukabila, unataka kugawa Kenya. William Ruto akawa anamchongoa Rigathi Gachagua kwamba wewe unataka kugawa Kenya, bila kujua wanazidi kumwandalia Rigathi Gachagua jukwaa. Sasa basi, siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, and in fact imefika Ijumaa imefika Ijumaa tarehe 14. So Rigathi Gachagua waliweza kuelekea na William Ruto upande wa Meru. William Ruto aliweza kuona maajabu the moment alipoweza kumention jina la Riggy G. Kumbe si yule Riggy G mwenye wamekuwa wakidharau, wengine wakimuita yeye anatafuta attention kutoka kwa villager, wengine wakimwambia kwamba anataka kugawa Kenya. Jiangalilia.
Wacha deputy wangu Bwana Rigathi Gachagua awasalimie, alafu nionyeshane hawa viongozi wengine.
Andu metu mugeni.
Mugeni kairi andũ aitũ mũrĩ o kuo.
Rais, asanti kwa kusema na kutenda. Ulikuja hapa ukaahidi na umekuja mwenyewe kutimiza yale ambayo uliahidi hawa wakulima, na tunajivunia sana hawa wakulima wa Meru kwa Bidii wanaweka kwa mambo ya maziwa. Kwa hivyo watu wetu muendelee kutia bidii, si mtatia bidii? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Riggy G awasalimie. Sema tu jambo kwa hawa wangwana. Comrades power! Comrades power! Muko salama? Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Ningetaka nirudi hapa nikuje public lecture, alafu jioni tukuwe na bash. Mwenyezi Mungu awabariki, mtakuja. Tuko na Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president wetu. Uliokuwa andũ aitũ mũgeni mũgeni kaĩrĩ no mwĩyũmĩrĩirie nĩ mwakena nĩ kuona mũthamaki witũ okĩte gũkũ Meru atũthondekere ũhoro wa mĩraa na mũgũka na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngũka ndĩ nyiki tũcire. Thengiũ mũno, asanteni sana.
Wapenzi watazamaji, what have you realized from those two clips kutoka kwake Rigathi Gachagua? Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kutoka hapo? Kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimeweza kurealize, William Ruto was embarrassed. Aliweza kupewa aibu. Kwa sababu gani? We were expecting that William Ruto to be received heroically because he is the president of Kenya. But now people decided to receive Rigathi Gachagua heroically more than they did to the president. Unajua William Ruto amekuwa akidharau Rigathi Gachagua kwamba inaonekana kwamba hana umuhimu. Huh? I think uliweza kuona Kimani Ichung'wah juzi hivi akisema kwamba Rigathi Gachagua hakuweza kuchangia kura zozote kutoka upande wa Mlima Kenya ili William Ruto aweze kushinda. I think sasa hivi wameweza kujionea. And by the way, katika mkutano Kimani Ichung'wah hakukuwa. Sijui ni kama aliweza kuogopa ataweza kusomewa na wananchi jinsi ambavyo amekuwa akimdharau Rigathi Gachagua. William Ruto expected that wananchi wasimpokee Rigathi Gachagua kwa sababu wamekuwa wakisema kwamba yeye ni kiongozi mwenye anaeneza ukabila, ni kiongozi mwenye anataka kugawa Kenya. But Wakenya kumbe huwa wanapenda yule mtu ambaye anadharauliwa na serikali. Uliweza kuona kile kipindi ambapo William Ruto alikuwa analia, oh, amenyimwa ndege, amenyimwa, amefungiwa nje ya State House, akaweza kupendwa. The same same way Riggy G, maneno yale ambayo yaliweza kutolewa eti kwamba amenyimwa ndege, akaweza kuonekana akiwa katika uwanja wa ndege akapiga picha na KQ. Inaonekana kwamba wananchi wameweza kumpenda, and that's why tuliweza kuona Riggy reaction kama hiyo, watu wakiimba Riggy G, Riggy G, Riggy G, watu wakipiga makofi. I think William Ruto ameweza kusoma kitu. The more wataendelea kuhumiliate Rigathi Gachagua, kumnyima ndege, akitumia vijana kama vile akina Kimani Ichung'wah kumtusi, the more watu wa Mlima Kenya wataendelea kumpenda. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kurealize kutoka hapo kwamba William Ruto, he felt like he was embarrassed because he was not that much received kama kile kipindi cha kampeni alipokuwa anaenda hata Meru anapigiwa makofi. Kitu cha pili ambacho niliweza kurealize na cha mwisho, tangia Rigathi Gachagua alipoweza kujitokeza, ladies and gentlemen, na akaweza kumwomba Uhuru Kenyatta msamaha kwa yale ambayo aliweza kumtendea kipindi cha kampeni, na tangia Rigathi Gachagua alipoweza kujitokeza upande wa Kiambu, akaongea kwa lugha ya nyumbani, akawaambia kwamba nimeomba msamaha wananchi, kipindi cha kampeni nilikuwa nadanganywa na William Ruto ni mtusi Uhuru Kenyatta, sasa hivi ndio nimeweza kurealize nilifanya makosa. Wananchi wameanza kumpenda Rigathi Gachagua because Gachagua now is a changed person.
Yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba alikuwa anatumiwa. On Sunday even I saw Nyeri Governor Mutahi Kahiga akiwaambia wananchi hivi, William Ruto aliweza kumtumia Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba sasa wewe tusi Uhuru Kenyatta hivi, ambia Uhuru Kenyatta hili. Uliweza kupora pesa, uliweza kuiba pesa zote. Vile vile Mutahi Kahiga akaweza kutuambia kwamba William Ruto aliweza kumwambia Gachagua kwamba ambia watu hii serikali ni ya shareholders. But Mutahi Kahiga anasema kwamba kitu ambacho kiliweza kumkasirisha ni kipindi ambapo William Ruto anaambia Gachagua hili akielekea Kisumu, anamwambia kwamba wewe ni mtu ambao unagawa taifa. Unajua kuna wale ambao wataniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, watu hawa William Ruto na Rigathi Gachagua hawajaweza kukosana. Let me tell you, hawa watu wamekosana the same way William Ruto waliweza kukosana naye Uhuru Kenyatta. Unajua uzuri wa Riggy G, yeye afichi. Uliweza kuona kwa hiyo gari jinsi ambavyo alikuwa. Uzuri wa Rigathi Gachagua afichi. Ni muda tu Gachagua anapea William Ruto, wewe piga piga kelele hapa na pale. Na Gachagua ameweza kugundua kwamba William Ruto anataka kumtumia ili yeye aendelee kufaidika. Na yeye ameamua kuanza kujipanga. So ameamua kwanza, wacha nianzie Mount Kenya, nikimalizana Mount Kenya wakiungana pamoja niende kwingine. What is your take, ladies and gentlemen? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kupokea mapokezi. Huyu ni yule mtu mwenye wananyima ndege pamoja na Kimani Ichung'wah kuweza kutusi. By the way, mimi si mfuasi wa Rigathi Gachagua, but of late Rigathi Gachagua amebadilika. Ameanza kubadilika. Siku hizi anaangalia jinsi ambavyo anaongea, speech yake anaipanga. Sio ile yenye alikuwa anaropokwa. Na ukitaka kujua kwamba kuna maneno hapa kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, kipindi ambapo Gachagua alikuwa anapokezwa kipaza sauti aweze kuzungumza, alikuwa anazungumza 1 2 3 40 seconds 30 seconds anaacha. Sio kile kitambo alipokuwa anashika kipaza sauti, anaanza kupanga Uhuru Kenyatta, anateremka Raila, anamalizia kuja chini. Siku hizi inaonekana kwamba ako changed. Inaonekana kwamba analenga kitu fulani. What is your take?